Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Bado tunaendelea kuripoti ripoti ambazo zinaendelea kuhusiana na kesi ya binti ambaye alibakwa na wanaume watano. Ikumbukwe kwamba hapo jana nilitoa taarifa ya kwamba afande ambaye anatuhumiwa kuwatuma wanaume watano wakambake binti wa Yombo Dovya alifunguliwa mashtaka, kwa maana amefunguliwa shauri. Nini hasa ambacho kimeendelea katika shauri lake? Utafahamu hapa. Mwanasheria amefafanua. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe bila kupoteza muda. Wakili Peter Madeleka na mteja wake Paul Kisabo leo Agosti 23 mwaka 2024 majira ya saa 6 mchana wameingia kwenye chumba cha mahakama ya hakimu mkazi mkoani Dodoma kusikiliza kesi yao dhidi ya Bi Fatma Kigondo ambaye anadaiwa kuratibu tukio la vijana watano kumbaka na kumlawiti binti YX kwenye mabano binti wa Yombo. Akizungumza na waandishi wa habari nje ya mahakama hiyo baada ya shauri hilo kusikilizwa na Mheshimiwa Hakimu Francis Kishenyi, ambapo wakili Madeleka amesema kuwa katika shauri hilo kuna mambo kadhaa yamejadiliwa, mojawapo ni kwa nini mlalamikiwa hajafika mahakamani ikiwa wito aliupata, hivyo ni wazi amedharau mahakama hiyo. Aidha, wakili Madeleka amesema kuwa katika shauri hilo wameiomba mahakama kutoa hati ya kukamatwa kwa Bi Fatma kwa sababu hajafika mahakamani hapo. Kutokana na Bi Fatma kutofika mahakamani hapo, Hakimu Francis Kishenyi shauri hilo amelipangia siku nyingine ambapo litafanyika tena Septemba 5 mwaka wa 2024, na kama hatofika tena mahakamani hapo basi hati ya kukamatwa Bi Fatma itatolewa, kwa maana afande hajafika mahakamani hii leo na ameitwa mahakamani lakini hajafika. Kama ambavyo umesikia, yapi maoni yako? Andika hapo katika sehemu ya comment.